Kesho Januari 13 katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar kunachezwa mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi ambao unakutanisha mabingwa wa kihistoria Azam FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba saa 2:15 usiku. Kuelekea mchezo huo tumepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Simba Ahmed Ally. Ana nini cha kuzungumza kuelekea mchezo huo, lakini nani bado yuko majeruhi, lakini ni wachezaji gani ambao wako fiti kuvaa mchezo huo dhidi ya Azam?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Tunasema alhamdulillah, tumefika salama na tuko tayari kwa mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam FC. Hili neno historia ndilo ambalo Simba Sports Club tunapambana kuliondoa kwenye mpira wetu. Tunataka tupate mabingwa wa sasa, mabingwa wanaotazamika, sio mabingwa wa kugugu, sio mabingwa wa kuchimbua chimbua historia. Tuko tayari kwa fainali ya kesho. Yes, Azam wana haki ya kusema kila kitu kwamba sisi ni vibonde wa kihistoria kwao. Tunakubali, ni kweli wanastahili kusema hivyo kwa sababu ni kweli wametufunga na mara mwisho wametufunga mara mbili mfululizo 2017, 2019. Tuko tayari, tunakubali kuitwa vibonde wa kihistoria. Na hiko ndicho ambacho kinatupa hasira kuelekea mechi ya kesho. Tunataka kufuta huo wanaoita ukibonde, tunataka kufuta huo wanaoita uteja, na kubwa kabisa tunataka kufuta hiyo neno mabingwa wa kihistoria wa Kombe la Mapinduzi. Tunakwenda kucheza na Azam FC ambao tunawafahamu vizuri. Leo ni tarehe 12, tarehe 12 hii leo. Siku 11 zilizopita tuliwafunga Azam bao 2-1 Dar es Salaam kwa Mkapa, tena kwa mateso makubwa. Tuliwapigia mpira mkubwa kweli kweli. Ni kwa vile tu wamesahau, ama binadamu wana tabia ya kusahau, na ndio maana hawazungumzii hilo, wanazungumzia fainali ya 2019. Wanasahau tarehe 1 Januari tuliwafunga 2-1 kwa mpira mkubwa, mpira mzito, wakachoka timu nzima hadi mashabiki wao kwa ule mchaka mchaka. Lakini wanakumbuka fainali ya 2010, zamani 2019, sijui rais alikuwa nani, lakini zamani kweli kweli wanakumbuka. Anyway, wamechagua kukumbuka hivyo. Kwa hiyo nakwenda kukutana nao kesho. Tuko tayari kwa mchezo huo, na insha Allah kama ambavyo tulianza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Mlandege, mchezo wetu wa pili dhidi ya Selem View, mchezo wetu wa tatu dhidi ya Namungo, graph imekuwa ikipanda ya timu yetu, na hadi kufika kwenye hiyo finali graph itakuwa juu zaidi, tutawafunga. Nipata bahati kidogo ya kuangalia mazoezi yao, japo sikuja kwa hilo, nilikuwa na jambo langu mwenyewe binafsi, nikakuta wanapigiana penati. Ni kupoteza muda tu, hatutofika penati. Tuwataarifu Azam FC, tutamalizana mapema sana. Sisi hatufiki huko kwenye michezo ya kubahatisha, tunamalizana ndani ya dakika 90. Hakuna namna Dennis Kibu akukose dakika 90, yani anakukosaje? Kipa Chigonya, kipa Selula, kipa Wilbol Maseke nakukosaje? Hakuna namna. MK14 Meddie Kagere akukose dakika 90, 90 dakika 90. Hakuna hiyo namna. Sako Pape anachukua mpira katikati ya uwanja, anawamaliza wote hadi kipa wao, anakukosaje dakika 90? Afu nyie mnakwenda mnafanya mazoezi ya penalti. Penalti mtapigana na hao hao ambao mnafanana nao viwango. Kwa hiyo ni kweli Simba Sports ni vibonde wa Azam kwenye Kombe la Mapinduzi, lakini sio muda huu, sio wakati huu. Hii ni Simba mpya. Kikosi chetu wachezaji wote hawajawahi kuchukua Kombe la Mapinduzi. Ni Shomari Kapombe amewahi, lakini akiwa na Azam FC. Dan Naboko pia akiwa na Azam FC. Mastaa wote hawa hawajawahi kuchukua akiwa na Simba. Hawaridhiki na historia hiyo. Wanataka na wenyewe kuandika historia ya kuwa wachezaji ambao wameipa Kombe la Mapinduzi timu ya Simba.
Ahmed, taarifa za majeruhi?
Sofa ni yule yule Tadeo Lwanga ndo ambaye ni majeruhi waliobaki, hata Nyoni ambaye pia alikuwa majeruhi naye pia amejoin na team. Kwa hiyo wote tuko kamili, tunakuja wote Azam FC, wote tunakuja, tuwataarifu tu hivyo, hatujaacha mtu nyumbani, tunakuja wote wote wote.
Kuna habari ambaye baada ya kumleta mchezaji wa Nigeria kufanya majaribio Udoh, sasa kuna habari kwamba tetesi kwamba upande wa pili pia wanamtaka. Kwanza Simba wamefikia wapi, kwamba wamempa mkataba au bado wanamjaribu?
Sina hakika na chimbuko la hizo habari. Inawezekana kuna mtu tu amekaa akaifyatua Inawezekana ni kweli wamevutiwa nao kwa sababu wenzetu level yao ya scouting ni ndogo, ni mpaka Simba ione sehemu ndio na wenyewe wanakwenda huko. Sisi bado David Etop Udoh anafanya majaribio na baada ya mechi ya kesho anaweza ndo mwalimu atakaa na kuamua nani amuongeze kwenye kikosi. Hatutoshangaa Lamine Moro tulimfanyia majaribio tukamwona hafai, wenzetu kule akawa ndo rais wa timu. Kwa hiyo hatutoshangaa kama watakuwa wamevutiwa na anajua boli. Najua yule Etop kama anakwenda klabu nyingine ndo angekuwa rafiki yake na bosi, anatembea na gari la bosi, lakini kwa sisi tumemwambia no, tumeona video zako, tumeona kila kitu chako, una uzoefu mkubwa, umecheza Akwa Nigeria, umecheza Armenia, umecheza sijui Dubai, lakini Simba Sports it's another level, njoo tuone panapovuja, alafu tutaamua mustakabali wako.